Unajua kwa kitu changu aliniambianga before ni buy camera. So kwa patanga chance ya kwenda huko Dubai. Lakini sasa ni chance ni ile tu unasikia tu kunaweza kuwa na opportunity.
Ni hope, muuzi wa hope.
Unasikia hiyo hope bas fika hiyo.
Lakini hauna passport, hauna nini.
Niko na passport, niko na kila kitu.
Yes, sawa.
So story ni yako ni yangu.
Huyu jamaa ameingia kadi ya Afro.
Sasa yaani hii
Sasa tupeleka Singapore.
sasa shosho yangu alikuwa amenihold hizo passport, alikuwa ananiholdianga hiyo time. So nikamcall. Niko tu huko Nairobi, nikamwambia hiyo passport na hizo documents unaweza niwekea tu kama parcels come. Akaniambia aje, hebu come tuongee. Nikaenda home. Akaniuliza mbona uko na hiyo tu pressure once ya kwenda tu majuu. Mimi nilikuwa tu desperate na kamera. Nikamwambia mimi hata sasa kwenda tu kukaa sana.
Miezi ngapi? 6.
Nataka kupiga tu mesi zangu tu sita hapo nicheze tu pake tu ya kamera. Mimi tu nirudi.
Nirudi.
Huyo shoko aliniambia nini? Unajua timing ya God ikifika hata utakuwa na pressure.
Hata pesa hujui inatokanga wapi.
Yaani aliniambia sikia tu. Unajua masaa ya God ikifika. Unaona kitu shida ikikusumbua akili hapa tu wewe unataka kwenda huko. Sasa akataka kukupea passport ndio hii. Lakini unajua time ya God ikifika hata uhitaji hata kupanda hiyo ndege atukufanyia timu Arabu kazi. Itakaa.
Unajua kuna kitu powerful unasema hapo ya talent na nini. Ila ukiangalia hii ni theological analogy. When you look at every miracle and everyone who was blessed in the Bible, hakuna mtu hata mmoja mwenye hako na kitu kwa mkono yake. Like God alikuwa anauliza uko na nini?
Ulikuwa hata ukama hapo.
Angalia Yesu. Angalia Yesu. Yesu time yenye kulikuwa watu wako na njaa, lazima kuna samaki.
Like uko na nini hapo?
Na mkate uko na hii na hii.
Niko na buffalo na nini?
Yeah.
Unaona, uko na nini? Moses aliuliza, what do you have in your hand?
Niko na fimbo.
Angusha basi. Mambo ikatende.
Unanipata?
Mambo ikatendeka ikakuwa sambamba.
Like angalia kila mtu lazima kuna kila mtu alikuwa na kenye alikuwa nayo kwa mikono yake yenye itumike ku. So swali ni hii pressure tuko nayo.
What do you have?
Again, turudi kwa point, sipotee sana.
Yes, pote sana.
Turudi hapo katikati tuseme ni ukweli kuna pressure.
Pressure iko sana.
Hata mimi niko nayo kabisa, naisikia ingine nanipiga makumbo.
Depression inagonga mayouth.
But mbona tuko na depression? Kuna time tuliongea kwa podcast tukasema story ya foundation.
You know hapo.
Si ndio? So mimi nataka niulize future, nataka nione sasa vile culture na foundation na vile ziko interconnected na venye saizi maisha yetu inakaa. Bila foundation, bila hiyo culture, bila hiyo roots, hauna wewe hujijui. Imagine msee hana hiyo foundation, alafu amefika point yenyewe ni time ya kujua, ni time ya kuhave kitu kwa mkono. Nini uko nayo? Hebu try discover yourself at 23.
Unajua kuna mse alisemanga aje ati ukidedi God atakuuliza, hata sika iko kwa Bible, alikuuliza nilikupea hii, what did you do with it?
Iko. Iko. Iko.
What did you do with it?
Iko.
Sasa
Naweza kutolea evidence iko. Na hii simu imechomoa jua.
iko, si ndio? Imechomeka.
Hii hapa.
Unaweza sema tu hapo hivyo. Sasa unajua hiyo venye Jasper amesema, wewe kwanza ujijui.
So unaofa nini?
So first thing first, wewe si mtu.
Hata the saddest thing
Tuseme acha niweke tu hiyo lack of a better word.
ati Biblia inasema clearly.
Hiyo naona.